Cha kwanza ambacho mimi nadhani inabidi watu sana wengi wazingatie kwenye hadhi. Ukipoteza hadhi ya, unajua ukipoteza hadhi yako huwezi kuuza chochote. You don't sell yourself. It's like you don't sell the product, you sell yourself. Huu usemi ukiutia hata kwenye maisha ya kawaida ndio ambacho kinakuwa. Yani like makampuni wanaangalia mtu ambaye hana hadhi, yani like wewe huwezi kuwa msanii unakaa Mwananyamala kisa nyumba yako iko barabarani, alafu useme ah, ngoja nikanunue vocha, ukavaa tundalo kwa sababu unavuka barabara kisa unakaa nyumba ya pili, kwamba mimi na mtaani kwetu wasanii wengi hivyo, karibia wasanii wote Kinondoni, wote ambao wanakaa Kinondoni wana huo upumbavu. Yani kidogo nitaje jina sana nimekausha. Umeona? Kwa hiyo kuchukua tu poa kwamba hapa navuka tunachukua vocha. Kumbuka kuna mtu anatoka Masaki anakuona wewe unavuka barabara, anaona huyu si Barnaba huyu, huyu si fulani, huyu si fulani. Unajua zile kuna vitu kama hivyo. Vile vitu vinapoteza sana hadhi. Kwa hiyo hadhi inaanzia mtaani kwako, inakuja kwenye social media, unajikuta baadaye unatoa nyimbo yako YouTube, umeshoot kwa gharama, lakini mtu ana shobo ya kutaka kwenda kubonyeza link, anaona ah, sasa hivi kweli mimi nimwangalia huyu bwana. Lakini kuna wasanii kutoa nyimbo kweli, unajua zile kuna wanapata viewers wengi. Hiyo sasa hiyo tuitie kwenye namna nzima ya makampuni. Makampuni pia wao huwa wanaangalia bidhaa yao nani aibebe. Hilo la kwanza. La pili, kuna kujiongeza kwa msanii. Msanii sometimes sio lazima tu ufuate, kuna namna ya kufanya kujiongeza kwenye hizi endorsement. Pata management nzuri, ku approach watu, usisubiri sana kutafutwa. Mimi nashauri sana watu kwa wasanii wao kwenda mbele tu, yani yule like tafuta kwenye mitandao ya simu, chukua nenda nini yako, kuna ideas za kufanya. Mimi nishafanya vitu sana, kwa naelewa. Mimi nadhani wengi kwa sababu hawapati hizo kazi kwa sababu wengi wanataka kufuatwa. Sometimes inabidi ujishushe ufuate watu. Tukitoa wasanii wawili, kwa mfano labda tuseme Linex, tuseme na Jux, wakifanya show kwenye sehemu ambazo ziko karibu, hapa kuna mmoja atapata watu, mmoja atapata atakapati watu. However, huyu mmoja anaimba sana kuliko mwingine. Sitaki kuzungumzia nani atapata watu. Hapa ka Linex, hapa ka Jux. Obviously mmoja anapata watu, mmoja apate watu. Japo huyu mmoja anaimba sana kuliko mwingine. Nadhani unaelewa nini ambacho namaanisha.
Wewe utaenda wapi kwenye show ya Jux huku namna gani?
Mimi sio hebu achana na swali. Mimi sio mtu ambaye napenda sana kwenda kwenye show za kibongo kwa sababu napenda kwenye show ambayo najua nitajifunza kitu. Sasa mimi naona mtu anatoka barabara na kama Mwananyamala anatoka barabara anaenda kununua pipi pale sijui vocha. Mimi nipo barabarani naona huyu jamaa si fulani, huyu si fulani. Alafu kesho nafanya show leaders kuangalie mimi nataka nijifunze nini. Akija mtu kama Drake, mtu kama TI au nani au nani, I have something to learn. Naenda kuangalia style ya mavazi, naenda kuangalia attitude. Kuna vitu vya kujifunza. Sasa mimi nikamwangalia Sholo Mwamba, nikamwangalia Msaga Sumu, kweli kweli mimi na akili timamu, si nitakuwa taila kweli mimi niende nikalipe kiingilio nimwangalie mtu kama huyo. Najifunza nini kwake? Kwa hiyo mimi kwangu mimi siwezi. Kwa hiyo hata kwenye hiyo list ambayo umetaja kwamba eti na yeye, of course mimi napenda kufanya vitu ambavyo vitanifanya nijifunze kitu. Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye hizo show zao, let's say kwa hao watu wa vitu. Na sio kwamba tu hao watu labda iongelee vibaya kwa msanii yote kibongo, sababu mimi napenda kujifunza vitu vingi sana. Na sana, mimi pia nipo kwenye industry kwa washikaji nakutana nao na lakini sasa kupata vibe ya kwamba ati nikaangalie show fulani, niende kuangalia nikamwone kitu fulani anaimba pale juu, nani nani nani, Rayvanny, Alikiba, sijui nani, no, no, I can't do that man. However, I appreciate them, najua wanafanya vitu vingi kwa ajili ya industry. Kwangu mimi, kwa sababu umeniuliza nitaenda wapi, kiukweli mimi sio shabiki sana wa muziki wa Tanzania, lakini na support na nategemea siku moja.